Ni Jumatatu nyingine Disemba 24 mwaka huu wa 2018, wakati ambapo dunia inajiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismas hapo kesho. Naitwa Mary Mgawe, natumai umekuwa na siku njema kabisa. Wafanyakazi wa uokozi huko Indonesia wanaendelea kutafuta watu walionusurika Jumatatu baada ya mlipuko wa volkano uliosababisha tsunami kuua watu 281, huku wachunguzi wa mambo wakionya kuwa idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Wafanyakazi hao wa uokozi walitumia mikono yao bila kuwa na vifaa maalumu vya kuchimba kutafuta miili ya watu iliyofunikwa chini katika eneo la Sunda Strait lililoathiriwa na volkano, wakati pia maelfu wengine wakiwa wameokolewa. Tsunami ilipiga Jumamosi usiku na kuathiri maeneo ya ufukwe wa bahari na magharibi mwa eneo la Java na kuharibu hoteli za kitalii na majengo mengine. Zaidi ya watu 1,000 walijeruhiwa. Wakazi katika maeneo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Gelombang tiba-tiba aja. Jadi
Ghafla wimbi kubwa lilitokea. Ilitokea nilipokuwa nimesimama hapa, na tukio lilipotokea nilikimbia mahala umati wa watu walikuwa na sherehe fulani, na hata kuna pikipiki ilisombwa hadi mahali hapo.